Monday na Wednesday akienda job Meru.
Eh, akikuja Thursday.
Arudingi.
Aende kwa momo.
Anarudia kwa obedient.
Wewe usiongee.
Ah, yako na story yako.
Sasa ndio unajua hii maneno.
Piga random kama hizi.
Oje, by the way hatuwezi kujaji. Jiongee, jiongee. Unajua mimi nakuelewa.
I have been falsely accused. Let's play.
Tunajua maisha.
Mabinti na mabazuu. Kuna mastori za watu hupiga na wanataja jina yako na hukuwa kwa hiyo story. Sawa sawa. So unaekelewa ama wewe mwenyewe ushaiekelea best yako makosa wewe ulifanya. Unaona kama best yangu anaitwa Kihara. Kihara anasemanga mimi na wamama ati mimi Kihara anasemanga ati mimi napenda wamama sana. Na kusema tu ukweli, kusema tu ukweli. Kihara ndo anapenda wamama. Sawa sawa. Sasa Kihara akionekana na wamama anasema ati huyu ni best ya OJ. Unaona? Being falsely accused ama bad habits that you'd like to unlearn, kama kuwekelea watu stories zenye si zao. Yeah? This is the That's It podcast. So far so good. Endeleeni kusubscribe, endeleeni kucomment, endeleeni kutupatia suggestions what you'd like to hear us speak about ama what you'd like to see changed. Coming out of Ndagani, this is Tharaka Nithi County. Huku kunaitwa Marine Park. Unaweza kuja ulete watoto wa swim, kuja ukule chakula ingine tamu tamu kama digidi ya Igoma. Let's get this show on the road. Are you ready? That's It Podcast. Twende kazi. Ndani ya nyumba tuko na the one and only critic anaitwa Greg. That's it.
That's it.
Tuko na beauty queen baby girl anaitwa Daisy. That's it.
That's it.
Tuko na Nyoro ndani ya nyumba. That's it. Hey, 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 that's it. Tuko na DJ Kenny Kenya. That's it. Tuko na MC Bahati. That's it. Let's get the show on the road. So, ushaikuwa falsely accused. Hey, hey. Nitaanza leo, nitaanza na nani? Ama uko na habit yenye unataka kuacha kama kuwekelea watu? Kama vile nani Kihara ananiekeleanga. Kihara, mimi sipendi wamama, ni wamama ananipenda. Tunaanza na yours truly MC Bahati.
Yes, truly. Jamaa anakataa nini sasa?
Hapana.
Hapo kwa mama sema wamama wazee. Unajua kuna mama na mama serious.
Mzazi.
Na mzee unaona huyu kwa mama tick.
Mi wale wa mama napenda, wale wa mama napenda ni mama yangu.
50 and above. Tutaki hawa watu wa yangu wa 48, 49.
Kama kuna habit naweza taka kuacha,
Wamama wazee. Sema, unaniwestia time ningekuwa nishaanza.
Sigara na vape. Kwanza vape yangu iko wapi?
Wewe acha bana.
Eh, hiyo tu, hiyo pekee.
Anyway.
Mi hizo zingine zote Mungu hata mbele ya Mungu. Hizo mmeniekelea.
Napenda moshi.
Eh, kia sana. Lazima, lazima.
Nakwanga allergic kwa moshi.
Twende kwako. Ah, sawa, acha niweke kando.
So, mimi yangu I think at some point ni kuwekeleana, ni kuwekelewa, alafu tukaekeleana, alafu kikakuwa
Kaeleweka.
Kaekelewana.
Tupigie story ba.
ikakuja neutral. Now,
Kwanza kuna story yako nilisikia.
wapi?
Eh, hii ni mbaya.
Kuna evidence kwa karatasi.
Hii ni mbaya.
Yeah, it's good.
Hii ni mbaya.
Hata huyu ni mwenzako.
Eh, hii ni mbaya. Kuna story yako nilisikia.
Mi siwezi nikakufikia ndugu yangu. Wewe ni mzee.
Ah, yako.
Now what I'm saying, sisi from where I come from, banana is a common denominator.
Eh. Banana.
Yes.
Mandizi.
Ndizi, yes.
Uh-huh.
So shosho yangu wanga anaivisha.
Like anazichuna zikiwa bado green, alafu anaziseti eh, eh.
Ehe, anaziweka, anaziseti vizuri. Ushago kuna place huko juu mahali mnapikia huko juu, I think I don't know how But kulingana na yeye vitu zi ripe very fast zikiwa hapo.
Oh yeah, wanazi huko like the traditional kitchen.
Yes, the traditional kitchen.
Hapo juu.
I'm talking about my grandmother.
Yes.
Na hapo bado ndio kuna pangwanga makuni nini nini.
Yeah.
So hapo juu anaekanga. Hapo ndizi ikikaa ikiiva wange ina shout. Mtasikia tu kaharufu, si ndio?
Ati ina shout.
Si utasikia kaharufu ujue kabisa hapa kwa hii nyumba
Wakisii.
Kuna mandizi.
Wakisii.
kuna ndizi.
Kuna kitu.
Wakisii. Hebu mtuandikie hapo kwa comments, mtuambie kama ni ukweli ama huyu jamaa anatupigia story ya jaba, sawa?
Si jaba. Kwa nyumba ya ndizi imeivishwa, hata saa hii ndizi ikianza ivishwa hapa, at some point ikianza kuripen to some part, I think kuna kaharufu kanatoanga.
Yeah. Okay.
Yes.
Oh, sema ni harufu, si ati ina shout, ati ina shout.
Si ndio hiyo kushout nini harufu?
Endelea.
Za Kisii zinaweza.
Endelea.
Huwezi elewa bro.
Naweza.
Endelea, endelea, endelea.
Za Kisii wanasema za Kisii zinaweza. Sasa
Zinanukianga.
Oi!
Unaina.
unapiga nduru.
Sasa story ni yangu ama ni yako?
Ah, endelea, story ni yako.
Zinakuwa na karakaa sura yake.
Na alafu kama hivi.
Guy.
Leo nakaa ndizi zimeiva.
Unataka kunikula?
Ah. Sasa ni wa mama.
Eh, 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 eh.
So na hiyo place kuifika mahali kuni inaekwangwa, either ukuwe na kitu ya kupandia hapo juu.
Kuni za nani?
Hapo sasa si kwa hiyo nyumba kuni zinapangwangwa, alafu ndizi inaekelewa juu.
Mandizi inaekelewa juu.
Yes.
Eh.
I think hata hapo bado hiyo moshi inasaidianga hizo kuni zina nini haraka, ndio maybe akitumia kupika.
Eh.
Sasa hapo juu huwezi fika unless umepandilia kitu ama uko na ujanja tu yako ya kujua penye.
Utafika hapo juu.
Hapo kwa kuni.
Mm.
So wewe unafikiria tu kama msherati.
Ah, siku hizi umeharibia. By the way, siku hizi umeharibia kuni jina.
Unafikiria tu kama msherati wewe.
Hata huwezi sema shosho ya bahari.
Ni ya bahari kwenda kuni. Ah,
Alienda kutafuta kuni.
endelea. Pechana huko hapo.
So sasa mi niko na makazi zangu wanakuanga very cheeky.
Eh.
Tukaenda tukapiga hesabu, mmoja akakuwa yeye ndio mjanja zaidi, akapanda huko juu.
Mm.
Tukajua hiyo nyumba iko na ndizi from what I've told you. Akapanda akatoa. Kata kadhaa, unajua akati side moja, ukikata side moja inaweza julikana very fast. So unakata huku, kata huku na igeuza kata huku.
Unageuza.
So ikakata, akakata siku ya kwanza. I think it was on a Friday if I'm not wrong. Siku ya kwanza akakata, tukaconsume na maganda tukazika mbali sana.
Eh.
Tukazika maganda properly, evidence haikuwa.
Evidence. Eh.
Tukakaakaa the following after one day, I think it was on a Sunday hivi, tena jioni tena tukaenda na jamaa, tuko watatu, panda juu, kata zingine.
Chuna.
So unajua tumekata hizo hizo zenye tulikata first time na hizi zenye sweet bananas haikuangi kubwa, inakuanga yes, tutamu sana.
Eh, tule tudogo, tule tutamu. Eh, nimetuona eh.
Alafu haikuwa nini yake imeangi ikuwe refu kubwa. So the moment tumekatakata literally to gaps tumeanza kuonekana.
Kuonekana.
Ah, shosho yangu akitoa hiyo kitu, huyu jamaa anasema kuni huko juu. Akifanya akitoa firewood akaona ai, ndizi naona tugaps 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 tugaps.
Mm. Hey, kuna vitu.
Hata yeye ndiye alinotice hiyo time imeiva, hata akataka kushukisha,
Eh, watu wasaa wakule vizuri.
shukisha. Jioni tumetoka shule sisi wote kawaida, tumepiga plan, tumeona shosho hatoki hatoki hatoki. Ai, tukaitwa. Unajua shosho yangu alikuwa mjanja, alikuwa hawaiti nyinyi wote pamoja, kuita
Mkuta one by one.
kuja nitolee ndizi iko hapo juu.
Eh.
Kazini yangu huyo Edu hakuweza kupanda, mi nikaitwa.
Oh.
Sasa usikie, si ungoje story.
Shosho anafanya investigation. All right.
Ambia chukulie ndizi hapo juu. Mimi nikamwambia mimi sijui kupanda, pengine nikuitie nani mkuu mwenye anapanda.
But tena kumbuka kwa mfupi, so at least uko na
Eh,
Bado
advantage.
unashangaa.
tuko hiyo height, tuko hiyo height.
Oh, mnatoshana wote.
Tulikuwa tunatoshana. Si mimi na makazini zangu, by the way, most of them tunatoshana.
Eh. Kwenu ni kama mlinyimwa nini?
So ni disadvantage.
Vertical advantage.
So
Mlinyimwa vertical advantage.
Tukapewa hii.
Hey, sawa, my condolences.
So si jamaa akakuja na kierere.
Ashapanda chap chap.
Na sasa huyo nilisikia mlango ikirudishwa.
Nywa.
Eh? Unajua shosho yangu hakuwa anawachapa na kiboko. Shosho yangu atakuuma uma, atakufinya huku.
Hizi nazo zilikuwa
Huku. Hapa sijui ni nini inakuanga hapa. Ushakiwa hapa wewe. Huku. Bro, tulisharazwa.
Si tu
Tulikuwa tunatoka hapo tukiambiwa sasa endeni mkaoge.
Hata ulinyoroshwa ama ni kuzo pekee?
Sisi wote. Si mimi nimeitana, mimi hata nimeacha huyu, nimeasimu huyu.
Combination.
Hata sikusema mambo yake, hata sikumwambia hata ajaribu. Nimwambia shosho, acha nikuitie nani anajua kupanda. So shosho yangu automatically the first question after mlango imefanywa hivi.
Wewe ulijua aje?
Nani alipanda huko juu? Ni huyu aliniambia. Huyu naye anarusha. Ni huyu aliniambia. Huyu ndiye aliniambia. Tulichapwa hapo. So hapo siwezi sema haikuwa okay. Haikuwa force ya sana.
No, mlipatiana.
Kila mtu alikuwa huwezi kufa peke yako. So that was it.
Hiyo utaisahau.
Ah, yes, that's all.
Unanikumbusha story fulani. Unajua muratina? Unajua muratina? Sasa kuna kuanga na hizo ni kaa seeds, sijui zinaitangwa tu miratina, hizo zenye zo umake muratina. Na zo ukaushwa after zimeunda muratina. Sasa brave, si Christmas imepita ni nini tumemaliza muratina. Sasa zimewekwa nje zikauke ndo zipike next time. Bro, hizo vitu zime expire. Moja inaweza enda kitu karibu 1500. Hiyo moja hivi. So after Chrissy, sasa unajua familia yote extended iko area ni nini nini, alafu hizo vitu zimewekwa zikauke. Na si pesa imeisha, si tume nini? Si tumetumia pesa Christmas nini nini nini. Tumebuy maunga whatever, manguo mpya mpya.
Nguo mpya mpya.
Umetumia do. Bro, kuna kuzo anaitwa Emmanuel. Sorry, sorry Emmanuel, popote ulipo. Najua hii ilikuramba.
Nakaa namjua.
Eh? I think unamjua. Unamjua, ulimuona wewe. Sasa mimi nimeangalia hizi miratina. Nazihesabu moja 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 moja. Naona hivi 15,000 inaweza toka hapa clean. Na si New Year zinakuja. Sinahitaji hiyo pesa. Ndio turuke mwaka vizuri. Nikaokota miratina ngapi? 10. Ta! Neiba. Kaingia hapo kwa neiba. Kaambia ni aje? Hapa kuna miratina. Si nipatie moja na tao tao tao. Hiyo ni tao 10. Ati? Alafu unajua hizo vitu zimekaa kwa familia, so like ni heirloom. Like hata Grand Buddha alikuwa anatumia the same hizo miratina to make muratina. Ah, jamaa akaniangalia kama kwa siri, ah, shika. Ngiri 10, my friend. Mimi makuzo nini sherehe mizinga pewa what the nga nini. Kajua huyu jamaa anakuanga on coin. Hizo miratina nani alikuwa ameachiwa? Auntie yangu, anaitwa Auntie Kinyi. Auntie Kinyi ndio alikuwa, yeye ndio sole custodian wa miratina. Nimemwachia karibu 7 pekee, hizo zimebaki kwa keja. My friend, tumeanza saa kuulizwa. Auntie Kinyi amekaa akaanza kutuuliza. Hizi miratina niliacha hapa zikauka. Unajua anaanza na wale watu suspect. Kwanza alianza na gardener. Ule jamaa anakujanga kufagia fagia huko. Ai, jamaa ashasema zizi zizi zizi. Sasa akaanza kutuangalia suspect. Hii ni kitu karibu 27th 28th. Akaanza sasa kutuangalia. Za Dennis, miratina zilienda wapi? Nikamwambia, mimi nitajuaje? Mimi hata sishughuliki na hiyo story. Kaenda kwa Emmanuel. Kauliza Emmanuel. Emmanuel ndio anakuanga mzuri kwetu.
Najua ni mbaya.
Sawa. Mimi najua mimi nakuanga black sheep. Hiyo nayo nimekubali kabisa.
Hata wamama unapenda kabisa.
Naona stories za kuwekelewa. Emmanuel of course, yeye akasema I have nothing to do with that.
Ule jirani. Eh? Eh? Ule mwenye niliuzia. Jamaa anapita pita tu hiyo mtaa. Akasema, ai, by the way, zile miratina hata zishaiva. Like 3 days later ashaanza kutu invite. Kujeni mkunywe murate. Anti Kinyi kusikia muratina akijua huyu jamaa akuangi na muratina. Kamuuliza, wewe umetoa wapi muratina? Ai. Si niliuziwa hapa na OJ, huyu OJ wenu. Kesi ishalipuka. Kesi ishalipuka. Mimi na mimi nikaambia Emmanuel, wacha nikwambie kitu moja. Si tulikunywa hiyo 10,000 na wewe. Sipigwi solo, sawa? Mimi na wewe, hii punishment ni mimi na wewe. Na hivyo ndo nilipatiana kuzo yangu na ikabaki tumelipa miratina na zikarudishwa. Sasa hiyo 10,000 hivyo ndo niliaccuse best yangu na akaingia kwa mtego. Tunaingia kwa Grego. Gregory, bad habits you want to unlearn, falsely accused ama accused falsely? Twende kazi.
Mi sijui nitasema nini. But one bad habit naweza taka kuunlearn ni saa zingine kukuwa na hasira.
Temper.
Yeah. Kukuwa na temper.
Ilikufikisha wapi siku moja ukafanya nini?
If there is one person nimeinteract hapa hivi na yeye for so long ni Sam.
Nyoro, eh.
Ananijua mimi most of the times nikiwa nimejaa mile kabisa nitaenda silent mode. Because unajua sometimes hasira vitu zinaweza escalate alafu you never know what will happen next.
Wacha niulize, ikikuja ni temper, si Wakisii ndio wana, si Wakisii na Wameru ndio
So unajua yetu tukikasirika,
Hiyo ni cliché juu wao maybe they know how to portray it ama maybe wao wana react in a certain way.
Yetu tukikasirika hatuweki, yeye anaweka.
Oh, yeye ananyamaza. Nyinyi mnalipuka on the spot.
Hapo tu tumalizane yo nini nini.
Story ishe.
Hiyo story ishe.
Adios.
Eh. Meru unajua anakwambia anataka kukata akipanga ikiwa hapo.
Eh, ikiwa isha slide.
Eh. Huyo ataenda alale apoe. So unaona hata hujaserve hii hasira yako. Umedharau hasira yako.
Hujaifeed.
Jipea justice.
Hujaifeed.
Unaidharau. Ama udharau mwenye amekukasirisha.
Ehe, Greg.
See, I think kila msee hapa hivi anajua venye yeye react na hasira. And I think one thing nasemanga to deal with the anger ama to deal with the anger issue, the main thing inakwanga ni kujua wewe hasira yako inaweza kufikisha wapi. So I was young, mi na my brother ananifuata anaitwa Richie. So tuko kwa field huko tunacheza. Sisi tukiwa wadogo sisi we never used to spend time ati tunakaa kwa TV. Kwa nenda huko hivyo tugonge ball huko. Twende tusumbue tu huko, twende tuibe mapera kwa miti ya jirani or something like that. So tumecheza na Richie kidogo hivi, hey, Richie hayuko. Kimeenda. Nauliza boys fulani hapo tulikuwa tunacheza naye anaitwa Lau, nikamuuliza, "Hey, Lau, Richie ameenda?" Ati, "Ah, nimeona ameenda hivyo nikaa ameenda kwa nyumba." Akasema sawa. Unajua saa zingine kanapoteanga alafu sasa kakirudi kwa nyumba kamechafuka ni mimi napigwa.
Eh, juu hujamchunga.
Kameparara ni mimi napigwa. Sasa shida ni ati tumekuja tumeparara wote.
Mnatandikwa wote wawili.
Because huyo ndugu yangu tunashindania actually I think ni 2 years. So si ati mimi ni mkubwa kwake sana. So this day Richie ameenda, ati ameenda sijui nikaa ameenda kwa nyumba yenu huko hivyo. Nimekaa hivi yenyewe na nikiangalia hivi naona kinatoka kwa nyumba mbio. Ah, si nikasema sawa, tukaendelea kuguza ball. Kikikuja akanipea ndizi. Akaleta hizi sweet bananas. Akakuja na sweet bananas tatu, akauma mbili, akanipea moja.
Na hizi.
Ah, nikatandika ndizi. Nikamwambia umetoa wapi ndizi? Ati ah, si zilikuwa hapo kwa nyumba madhe amenipea nikuje niwagawie, lakini mimi sitaki kupea hao majamaa.
Underline madhe amenipatia.
Madhe amenipea.
Ehe.
So mimi nikirudi kwa nyumba, mimi sasa si nimekula ndizi. Kama madhe amepea Rich. Sasa si hata mimi nirudi kejani niambie mam niaje?
Niaje, si hata mimi Eh.
Si hata mimi si unijenge. Nikakuja kejani. Hey mam, naona umepea Richi ndizi na hey, mimi hata sijani, si unipea hata moja, nasikia niko njaa. Kaniambia nani amepea Richi ndizi? Nikamwambia Richi amekuja na ndizi tatu na akanipea moja na akakula hizo zingine mbili, akasema ni wewe umempea.
Sema kupatiana.
So unaona nisha seti jamaa.
Eh.
Second thing, me actually at this point mi sikuona kama na seti Richi. Mimi niona kama Adela ni nyima ndizi.
Eh, sasa umejam.
So hasira ikapanda.
Temper.
Hasira ikapanda, nikarudi kwa field kwanza. Hata nikirudi kwa field concentration haiko.
Unapewa ball upige pasi umenyang'anywa nini? Ai, nikasema acha nirudi kwa nyumba pia nitafute na hizo mandizi.
Unashangaa mzazi wako anafavor huyu kuniliko.
Kuniliko. Nikarudi kejani. Nikatafuta ndizi, haiko. Kumbe apparently madhe ni kama venye alijua Richie ameiba ndizi, so alijua tu of course tutaiba tena. So zikafichwa. Na sasa mimi nikuja nikitafuta ndizi nikakosa ndizi, na sukari iko hapo hivyo, si nikaamua kulamba sukari.
Kaende kaende.
So nyumba za ushago, kama mme grow up in those houses, unapatanga kitchen iko different na the Main house.
iko nje. Yes.
So apparently by the time nilikuwa naingia kwa nyumba, madhe alikuwa kwa kitchen. So mi nimekuja nikafungua kabati, nikalamba sukari kwanza, nilijaza hadi hata ukiniongelesha siwezi kujibu. Sasa mtoto mjinga ni mjinga tu. Nikalamba sukari, nikajua of course imenipanguzia huko
Ukaitwa na tisho.
Kuna kamoja kawili akakosangi.
Akakosangi, eh.
Nikatoka. So nikitoka hivi ni kama nikitoka kwa hii mlango hivi, si mimi nafaa kwenda hivi field. Madhe anatoka kwa kitchen huko hivyo. Kasikia, "Roger!"
Sukari umejaza.
Ni wapi unaenda? Kuja unisaidie siku.
Teke hii kitu.
Eh, bibi hii kitu. Nimerudi kwa field. Na apparently madhe alijua kuna kitu nimefanya, ni hajui ni nini.
Kuna makosa.
Kuna makosa imefanyika. Sasa madhe alirudi kwa nyumba kwanza, akaenda penye ameweka ndizi. Zilikuwa 15, Richie akaiba tatu, zinafaa kuwa 12. Ziko 12. So hajaiba ndizi.
Sio si ndizi.
Ni nini? So mjinga mimi, wakati niliiba sukari, badala ya kurudisha kwa kabati, si ni ile narudisha hivi, narudisha hivi nifunge. Mimi nilirudisha sukari kagonga hapa hivi, nikafunga kabati, sukari ikamwagika chini.
Akaona evidence.
Nikasukuma na mguu na mimi nikatoka nikaishia. So jioni tukirudi, nani alimwaga sukari kwa hii nyumba? Richie ndiye alikuwa na makosa. Richie alikuwa na makosa mingi kuniliko.
Yeye ndo alikuwanga mbaya.
Ilikuwa madhe hata akipata makosa, huyu jamaa atachunwa kwanza before Before kesi ianze, because kakishachunwa, kakishakuwa threatened, kanajisetingi.
Before kesi ianze.
Ama kama kaliona katasema, but hapa hivi Makiu hajaniona nikilamba hiyo sukari, na yeye genuinely
Ajui.
Honestly hajui. Yeye tena, "Mam, mimi nakubali tu niliiba ndizi tatu leo. Sukari
Sina hiyo story.
Sukari sijaguza."
Siko huko.
Mko sure? Ngojeni baba yenu arudi. Sasa kwetu I think ilikuwa afadhali ukubali makosa, udeal na madhe before mzae arudi. Sasa tumeambiwa ngojeni baba yenu arudi. Ukaambia mama hapana. Mam, si ni kitu tunaweza ongelea, hapana. Si nimejaribu kuongelesha mmekataa kunijibu. Ngojeni baba yenu arudi. Na kwanza hiyo story endeni mcheze huko nje. Sasa hizo ni kama 6 jioni. 6 majioni ndo tulikuwa tunatokanga huko kwa kucheza, na kuja kuoga.
Kwa field. Kuoga, kuchill.
Kama uko na tu assignment, but hii time ilikuwa holiday. Ni I think ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 hapo, hii period yenye watu wameanza ku harvest maharagwe. Tukatoka. Sasa tumekaa na Richie huko nje. Sasa unajua madhe ametufukuza kwa nyumba, hatuwezi ingia kwa nyumba. Jikoni yake ashafunga. Like technically hatuna place ya kwenda. Mimi na Richie tumeenda tumekaa pale nje. Baridi imetutandika. Mzae akakuja kaa 7:30. Na nyinyi mnafanya nini hapa nje? Mama amesema tukae hapa.
Huo ni Richie.
Mkae hapa kwa nini? Si muingie kwa nyumba.
Si muingie kwa nyumba, eh.
We. Tuingie. Muungane nyinyi wawili. Sasa mzae vile aliingia kwa nyumba nikasikia tu ameuliza, na watoto wanafanya nini nje? Madhe akasema, hao until waniambie nani alilamba sukari na nani amemwaga sukari kwa hii nyumba, hawalali kwa hii nyumba leo. Richie analia huko hivyo. Wallahi, tuko na yeye kanalia, sio mimi. Mimi najua deep down ni mimi. Lakini ile kichapo nitaekelewa.
Huwezi admit.
Acha tupigwe wote. Kumbe hii siku babangu hakuwa na nguvu ya kutupiga. Alituambia tutalala huko nje until Tupate nani alimwaga sukari.
Mconfess.
Until to confess. Mzae tukasema, Richie akasema ni sawa, si hata hapa hivi kuna gunia ya maragwe, si maragwe imeharvestiwa, so kuna hii tent na watu sasa huanikia maragwe hiyo. Nitangaje?
Chandarua.
Hiyo chandarua. Yenye wasee huanikia maragwe. Sasa si jioni inakunjwa hivi ifunike hiyo maragwe alafu utaanika kesho.
Ifunike. Yes.
Basi tukajiweka kwa tent hapo hivyo, kwanza tumejiweka kwa maragwe ndani hivi. Tumejiweka kwa maragwe. Tumejifunika na hiyo chandarua. Tumekaa. Alafu I think wakati uko anxious about something, time haisongangi. Haisongangi. 1 hour inaweza enda for 2 days.
For 3 days, eh.
Basi tumekaa.
Tumekaa, Richi yako ati ama ni wewe, kama ni wewe ulilamba sukari si useme tu.
Si useme tu lamba.
Nikamwambia Richi, mi siwezi lamba sukari hata unajua. Ati sasa ama ni madhe mwenyewe alimwaga hiyo sukari. Tumekaa, I think ilifika kitu around saa 8, madhe akaona ai, sasa hutu tukitufungia huku nje Tunaweza hata gonjeka.
tutakufa huku.
Sasa tukigonjeka bado ni hata tupeleka hosi.
Shida.
Akuja. Roger na Rich, kujeni hapa. Ndio hiyo tumekuja mbio kwa mlango. Ingieni kwa nyumba kwa tukaingia kwa nyumba. Kwanza tukapewa food. Tukadishi. Jua tuko tumekula tumedishi the entire night. Tukapewa food tukadishi. Sasa tukaambiwa chini. Chini. Hii si mzae anatuchapa leo, hii ni madhe anatuchapa. I think wamama kuna venye huyu jamaa alisema shoshi yake alikuwa anawapiga na kiboko. Kuna venye hao watu wanakutandikanga.
Attack mode.
Kenya nayo.
Mamangu slippers amekuwekelea, slippers imeenda huko. Angoji ati mtu amletee hiyo slippers, sijui ametoa wapi mshipi umewekelewa. By the time nilikuwa naekelewa mshipi ya tano sijui hapa kwa shingo. Ni mimi niliadmit ni mimi nililamba sukari.
Ni mimi man, ni mimi, ni mimi, wacha.
Ni mimi niliadmit ni mimi nililamba sukari. I think tulikaa kama wiki moja mimi na Richie hatuongeleshani na tunalalanga bed moja.
Amejam za hizo vibaya.
Jamaa amejam sasa, amepitia hii tocha yote juu ya tamaa.
Kulala nje kwa baridi, kupigwa, alafu ni yeye. Hata heri yeye mwenye alisema.
On the long run wakuja kuongelea. Saa zingine hii hasira haitusaidiangi because kama singekasirika nikuje nipige revenge na sukari.
Na sukari.
Mi singeilala kwa gunia ya maharagwe.
That's a nice one. That's a nice one. I like it. I like it. We're gonna take a break, but when we come back, Afro Cinema continues shortly.